Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Huyu hapa anaingia sasa. Ndipo nakuomba mara moja hapa, ndipo nakuomba. Njoo mara moja. Anawafuata hapa hapa, subirini hapa hapa atakuja. Naomba msubiri hapo hapo, Mheshimiwa Freeman Mbowe atawasalimia. Naomba msubiri hapo hapo. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atakuja na atawasalimia. Naomba tusubiri hapa hapa. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atawafikia na atawasalimia watu wote wa Sinza. Asanteni. DJ, asante. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tayari ameshafika maeneo haya hapa, anakuja kuwasalimia hapa hapa. Kwa hiyo ningeomba watu wote pale pale tulipotoka turudi, atarudi hapa hapa. Nitamleta hapa hapa, tafadhali turudi pale pale ambapo tumetoka. Naomba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe haje hapa hapa ambapo tulipandaa tafadhali. Wote ambao umekwenda huko, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atakuja hapa hapa na utampokea hapa. Itakuwa ni vizuri zaidi. Asante sana. Huyu hapa tayari Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameshaingia ndani ya viwanja hivi vya Sinza, na hapa hapa sasa ameshatua uso kwa uso na wale wakazi wa Sinza. Na wana bodaboda wamemfuata wanangu hao hapa. Karibuni sana wanangu wa bodaboda. Duka kwa duka, operation mguu kwa mguu. Naomba watu wote hapa hapa. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atakuja hapa kuja kuwasalimia wananchi. Basi nawaomba watu wote wafike hapa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe basi atashuka maeneo haya hapa. Asante. Naomba viongozi popote mlipo, naweza kuwaleta watu hapa. Na mimi nitamruhusu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tumpokee hapa. Itakuwa ni jambo jema kweli kweli. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aje hapa.
Pisa pisa Mbowe anaingia. Pisa pisa Mbowe anaingia. Pisa pisa Mbowe anaingia. Pisa pisa Mheshimiwa Mbowe anaingia. Pisa pisa Mheshimiwa Mbowe anaingia. Pisa pisa Mheshimiwa Mbowe anaingia. Nasema pisa pisa Mheshimiwa Mbowe anaingia.
Hawa wanatamani kusalimia wapi hata peoples moja kama.
Anakuja hapa sasa. Watu wote ambao mlikuwa mnamsubiri hapa, njooni tufanye kama ambavyo tulikubaliana. Huyu hapa amekuja. Watu wote, Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ulikuwa unasubiri na umati huu hapa. Huyu hapa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tayari ameshafika. Asante. Kuna wazee wako hapa walikuwa wanakuhitaji, ndio walikuwa wanakusubiri. Wazee wako hapa kwenye kibanda hiki hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe huyu hapa sasa ameshawasili, anakuja kuwasalimia wazee maeneo haya hapa ya Sinza. Huyu hapa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kaeni tu chini, Mheshimiwa Freeman Mbowe anakuja huyu hapa huyu. Asante sana Mheshimiwa Freeman. Mheshimiwa Mbowe tayari ameshafika. Mheshimiwa Mbowe tayari ameshafika.
Asante Mheshimiwa Mbowe, nisikie shangwe tafadhali kama mnampokea. Shangwe tafadhali kama mnampokea. Hapana, bado. Hapana, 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 hapana. Nisikie. Shangilia. Asante. Punga mikono juu hivi kama unampokea. Piga kelele tafadhali. Asante. Sasa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tayari tumeshampokea na anahitaji kuwasalimia hapa. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sinza oye! Sinza oye! Peoples! Ndugu zangu viongozi mbalimbali na Watanzania wenzangu wa Sinza na maeneo mengine, ninafanya ziara ya kuzunguka jiji la Dar es Salaam kwa sababu ya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kuwashukuru Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani zote na makabila yote kwa namna ambavyo kwa pamoja mlinitetea wakati nimeshtakiwa kwa makosa ya kubambikiwa ya ugaidi. Mimi na wenzangu tumekaa gerezani kwa miezi mingi. Mimi sio gaidi na sitegemei kuwa gaidi katika maisha yangu, wala chama nachokiongoza sio chama cha kigaidi na hatutakaa tufanye ugaidi. Kwa hiyo nalazimika kutembea kwa miguu kutoa shukrani nyingi kwenu, na sio kwa wanachadema pekee, bali kwa Watanzania wote, kwani kuna kila ushuhuda kwamba maelfu, mamia na mamilioni ya Watanzania walilia na sisi, wengine walituombea, walitupa misaada mbalimbali, walikataa uonevu, na kamwe tusikubali tena kurudi kwenye uonevu. Asanteni sana. Jambo la pili, lakini gharama za kila kitu zimepanda, nauli zimepanda, vyakula vimepanda, mbolea zimepanda, pembejeo nyingine za kilimo zimepanda, madawa ya mifugo yamepanda, vifaa vya ujenzi vimepanda. Tunataka serikali ichukue hatua za makusudi, hatua za makusudi kupitia sera, kuona ni namna gani wanaweza wakapunguza baadhi ya kodi na tozo ili maisha ya wananchi yawe nafuu na Watanzania wenzetu muweze kupata maisha ambayo mnaweza mkaishi kwa furaha katika nchi yetu. Nawashukuru sana. La mwisho kabisa nawaambia hiki Chadema sio chama cha Mbowe. Chadema ni chama cha wananchi. Senti 5 yetu, shilingi 10 yetu, shilingi 100 yetu, shilingi milioni 1, shilingi hizo zote zitachangwa na Watanzania mbalimbali kukiendesha chama chao. Hiki chama ni chenu, lazima tusaidiane. Mungu awabariki sana. Sikusudii kufanya mkutano, nilikusudia kutoa salamu fupi, na hizo ndio salamu zangu za haraka fupi. Niruhusu niendelee kuwaona wananchi wengine, kuwasalimia na kuwashukuru kama ambavyo nimewashukuru ninyi wote. Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante. Sasa ile michango yetu tuliyoambia ile ya bukubuku kuanzia buku, buku tano, buku teni, tunakuja kumkabidhi yeye mwenyewe Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nani anaanza? Kuanzia buku, buku tano, buku teni. Wa kwanza yuko wapi? Wa kwanza watu wanatikisa pochi. Anaanza nani? Babu anaanza ya kwanza hii hapa. Mwingine yuko wapi? Hii hapa ya pili. Mwingine yuko wapi? Hii hapa, hii hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii hapa. Nyingine iko wapi? Hii hapa. Nyingine iko wapi? Hii hapa 10,000 hii hapa imekuja. Nyingine iko wapi? Hii imechangwa na yeye. Nyingine hii hapa. Nyingine iko wapi? Yuko wapi? Huyu hapa anakuja. Mwingine yuko wapi? Boda boda wanangu wa boda boda bukubuku ziko wapi? Mwingine huyu hapa anakuja. Asante. Asante. Mwingine yuko wapi? Huyu hapa anakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyingine hii hapa. Nyingine iko wapi? Asante. Nyingine iko wapi? Huyu buku tano. Buku nyingine iko wapi? Mwingine yuko wapi? Mwingine huyu hapa, hizi hapa zinakuja, hizi hapa. Haya, leta hii hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyingine hii hapa. Nyingine iko wapi? Hawa hapa anakuja, hii hapa anaweka. Mwingine yuko wapi? Huyu hapa anaweka. Mwingine yuko wapi? Mwingine yuko wapi? Yuko wapi? Huyu hapa, mheshimiwa, hii hapa. Buku tano hii hapa, buku hii hapa. Asante. Asante, asante. Mwingine yuko wapi?
Mwingine yuko wapi? Asante sana, asante. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mwingine huyu hapa anakuja, mwingine yuko wapi? Mwingine huyu hapa anakuja, asante. Huyu hapa anakuja. Dada, asante sana, Mungu akubariki. Mwingine yuko wapi? Kama tayari mtaturuhusu tuondoke, tuendelee kwenda kwenye maduka ambayo yameandaliwa. Basi naomba mwongozaji atuongoze sasa tufike, twende. Asante. Asante. Ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Wale watu ambao wanahitaji kadi mpya za mfumo wa kidigitali, Mheshimiwa Mwenyekiti, nyingine hii hapa. Asante sana babu. Wangu Mungu. Asante sana. Wale watu ambao wanahitaji kadi mpya za kidigitali, mfano wake hapa, afike kwenye gari ya matangazo ili aweze kupata hiyo kadi zake.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.